Karibu kupitia YouTube channel yetu. Leo tunakuletea chimbuko au asili ya mkoa wa Kagera. Historia ya mkoa wa Kagera. Kabla ya uhuru na hadi kufikia mwaka 1961, eneo la sasa la mkoa wa Kagera lilikuwa ni moja ya maeneo yaliyounda jimbo lililoitwa Lake Province. Jimbo hili lilijumuisha wilaya za Bukoba, Musoma, Shinyanga na Tabora. Baada ya uhuru mwaka 1962, mkoa ulibadilishwa jina na kuitwa West Lake Region, Ziwa Magharibi, na kujumuisha wilaya nne za Ngara, Biharamulo, Karagwe na Bukoba. Jina hili Ziwa Magharibi lilidumu katika kipindi cha ukoloni na baada ya uhuru mwaka 1961 mpaka mwaka 1979 baada ya vita kati ya Tanzania na Uganda, yani vita ya Kagera. Mkoa ulipata jina la Kagera kutokana na mto Kagera, zamani ulijulikana kama Akagera, ambao ulitiririsha maji yake kutoka Rwanda kupitia kaskazini na kumwaga maji yake katika ziwa Victoria. Ukubwa wa mkoa na mahali ulipo. Mkoa wa Kagera unapatikana kaskazini magharibi mwa nchi ya Tanzania. Makao makuu ya mkoa yapo katika mji wa Bukoba, umbali wa kilomita 1500 kutoka Dar es Salaam. Mkoa huu unapakana na nchi ya Uganda kwa kaskazini, Rwanda, Burundi kwa upande wa magharibi, mikoa ya Geita na Kigoma kwa upande wa kusini. Pia mkoa wa Kagera unapakana na ziwa Victoria kwa upande wa mashariki, ambapo kwa ndani ya ziwa hilo mkoa unapakana na mikoa ya Geita, Mwanza na Mara. Vilevile mkoa wa Kagera uko kusini mwa Ikweta, kati ya latitude 100 na 245 mashariki mwa Greenwich, katika longitude 30 25 na 32 40. Muundo wa kiutawala. Kiutawala mkoa wa Kagera umegawanyika katika wilaya 7 ambazo ni Biharamulo, Bukoba, Karagwe, Kyerwa, Misenyi, Muleba na Ngara. Mkoa una halmashauri za wilaya 7 na ya manispaa 1, tarafa 27, kata 192, vijiji vilivyosajiliwa 662, mitaa 66 na vitongoji 3728. Aidha, mkoa una majimbo 9 ya uchaguzi. Idadi ya watu. Mkoa wa Kagera una jumla ya watu 2,458,023. Wanawake 1,252,340 na wanaume 1,205,683. Sensa ya mwaka 2012. Aidha, pato la mkoa wa Kagera ni shilingi 1,760,454, ambapo pato la mwananchi mmoja mmoja ni shilingi 71,629. NBS Tanzania 2012 kwa mwaka. Watu wa mkoa wa Kagera kabla na baada ya kuja kwa wakoloni. Mkoa wa Kagera ulikuwa na utawala wa kimila chiefdoms uliogawanyika katika himaya 8. Himaya hizo ni pamoja na Kiamtwara, Kihanja, yani Kanazi, Kiziba, Ihangiro, Bugabo, Karagwe, Biharamulo, Rusubi na Maruku yani Bukara. Baadhi ya watemi waliotawala himaya hizo ni pamoja na Emmanuel Rukamba, Kiamtwara, Rumanyika, Karagwe, Kasusura, Biharamulo, Lugomola, Bukara, Rutimwa, Kiziba, Kayo za Bugabo, Kahigi, Kihanja na Nyarubamba, Ihangiro.
Kila mtemi alikuwa na walinzi wake walioitwa Warugaruga. Makabila yanayopatikana hivi sasa katika mkoa wa Kagera ni pamoja na Wahaya ambao wanapatikana zaidi katika wilaya ya Bukoba, Muleba na Misenyi. Makabila mengine ni Wanyambo wanaopatikana katika wilaya ya Karagwe na Kyerwa, Wasubi katika wilaya ya Biharamulo, Wahangaza wanaopatikana katika wilaya ya Ngara. Pia kuna Waha, Wazinza na Warongo. Baada ya kuja kwa wazungu waliongeza ulimaji wa kahawa kama zao la biashara lililowasaidia kujiongezea kipato. Wakazi wa asili ya Kagera ni Wabantu na wengi wao wana asili ya Bunyoro. Wanaongea lugha sawa na ile ya Wanyoro, Wanyankole, Watoro na Wakiga. Busubi na Bugufi wana lugha desturi sawa na Watusi, Wahutu na Waha, lakini makabila hayo ni ya Wabantu wa Ziwa Interlacustrine Bantu na yanafanana mila na desturi. Makundi hayo yaligawanyika kati ya wachungaji yani Bahima ambao walitawala na wakulima yani Bairu ambao walitawaliwa na mara nyingi kudharauliwa. Bahima Barangira walikuwa na koo chache zipatazo 20 na walitawaliwa na Wahinda. Wabito na Wakango Bairu walikuwa na koo kama 130 zenye mashina 24 ambayo kiasili walikuwa Bairu, lakini kwa kuoa katika Bahima au kufanya kazi kwa Watemi walipandishwa hadhi na kuwa Bahima yani Batware. Kila ukoo uliitwa jina la baba mwanzilishi wake na kila ukoo ulikuwa na kitu walichokatazwa kula, omuziro, na mnyama walioshirikishwa naye anaitwa Enkierumono. Hali ya hewa. Hali ya hewa ya mkoa wa Kagera kwa ujumla ni ya joto la wastani wa 26.02 centigrade. Mvua zinazonyesha kwa wastani wa milimita 800 mpaka 1100 kwa mwaka kati ya mwezi Septemba na Januari na kati ya mwezi Machi na Mei. Mvua hizi ndizo zinazowezesha kuwepo kwa uoto wa asili wa kuvutia katika maeneo mengi ya mkoa. Kwa miaka ya kawaida mkoa hupata mvua za uhakika za vuli na masika ambazo ni muhimu kwa shughuli za kilimo na ufugaji. Shughuli za kiuchumi. Uchumi wa wenyeji wa mkoa wa Kagera ulijikita katika mashamba ya migomba na kahawa. Chakula chao kikuu ni ndizi katika aina zake mbalimbali. Katika mashamba yao hulima mazao mengine hufuatana na msimu. Mazao hayo ni pamoja na maharage, mihogo, mahindi na mboga. Orodha ya wakuu wa mikoa wa Kagera tangu uhuru, yani mwaka 1961 hadi sasa. Wa kwanza alikuwa ni Bwana Samuel N. Lwangisa 1961 mpaka 1964. Wa pili ni Bwana Oswald Marwa 1964 mpaka 1966. Wa tatu ni Bwana PC Walwa 1966 mpaka 1967. Wa nne ni Bwana PC Semshanga 1967 mpaka 1970. Wa tano ni Bwana LN Sijaona 1970 mpaka 72. Wa sita ni Major General Lwa Twalipo anaitwa 1972 mpaka 74, na wa saba ni Brigadier MM Marwa 1974 mpaka 75. Alafu wa nane ni Simba 1975 mpaka 77. Wa tisa ni Bwana Mohamed Kisok 77 mpaka 78. Wa kumi ni Captain Peter Kafanabo 1978 mpaka 1981. Lakini wa 11 ni Nsakais 1981 mpaka 87, na wa 12 ni Bwana Horace Kolimba 1987 mpaka 89. Wa 13 ni Bwana Paul Kimiti 1989 mpaka 91. Captain AM Kiwanuka 1991 mpaka 93. Wa 15 ni Bwana Philip J Mangula 1993 mpaka 96, lakini Bwana Mohamed A Babu 1996 mpaka 99, General TN Kiwelu 1999 mpaka 2006. Wa 18 ni Enos Mfuru 2006 mpaka 2009. Wa 19 ni Bwana Mohamed A Babu 2009 mpaka 2011, na wa 20 ni Fabian I Masawe 2011 mpaka 14, na wa 21 ni Bwana John VK Mongella, huyo ilikuwa ni mwaka 2014 mpaka 2016, na wa 22 ni General Salum M Kijuu 2016 mpaka 2018. Wa 23 ni Brigadier General Marco E Gaguti 2018 mpaka 2021, na wa 24 ni Major General Charles M Mbunge 2021 mpaka 2022, na wa 25 ni Bwana Albert John Chalamila. Hii ni 2022 mpaka hivi sasa ambavyo sisi tunazungumza. Haya yote ni unayapata kupitia YouTube channel yetu. Sasa tukuombe kusubscribe, kulike na kucomment, maana haya yote unayapata sehemu moja tu. Niseme asante na